KTN News. Get the whole story.
Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nao. Unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, ndiposa tunapenda sana kusikia sauti yako. Mmoja hapa anasema, hujambo Zubeda, haki ambazo zimekiukwa ni haki ya kujieleza, kutangamana, pia haki ya kuishi imenyimwa pale polisi wanafyatua risasi bila kujali Wakenya. Polisi wamekiuka kulinda wanahabari na Wakenya, kutangamana, uhuru wa kuandamana pia umekiukwa. Tear gassing innocent Kenyans ni kuonyesha a degraded nation na demonstration of timidity. Ni Kipchumba Kiprono akiwa Eldoret. Mwingine anasema Inspector Koome hajadhihirisha uongozi mwema. Mwingine anasema Inspector Jenerali hajadhihirisha uongozi mwema. Aya, mwingine anasema ni Daniel kutoka Kilgoris, polisi wanataka njia ya kupiga watu vibaya na taarifa isifikie wananchi. Mwingine anasema maandamano ya Azimio ni kurudisha Kenya mwaka 60 nyuma. Mimi ni Kiptibet kutoka Keiyo South. Mwingine anasema kila mwananchi ana uhuru wake, maandamano yana sheria yake. Maandamano yaliyo na vurugu sio maandamano, hiyo ni ugaidi. Mimi ni naitwa Muiga Samuel kutoka Njabini, Nyandarua County. Mwingine anasema ni Evans Simiyu wa Lubuka kutoka Nabiswa Kiminini, Trans Nzoia County. Mimi napinga maandamano, si suluhu ya gharama ya maisha ya watu wa Kenya. Aya, sitamalizia. Asanteni sana kwa jumbe ambazo mnazidi kututumia, tutakuwa tukizisoma tunapoendelea. Bwana Waiganjo, endapo nina malalamiko yoyote, vile vile mtazamaji, kumbuka tunapokea simu zako, laini zetu za simu ziko wazi, unaweza kuchangia moja kwa moja kwenye mjadala huu. Wewe binafsi unadhani maandamano yanaweza andaliwa vipi bila vurugu na ukiukaji wa haki za kimsingi? Na unadhani ni haki zipi ambazo zimekiukwa kwenye maandamano haya ya Azimio? Tupigie simu uweze kuchangia moja kwa moja. Bwana Waiganjo, haswa umetuambia mnapokea kesi gani? Na nani anaweza, ana haki ama ana uwezo wa kuwasilisha kesi hizo? Ushahidi unaohitajika ni upi?
Tuko kwanza kabisa niseme tuko katika region 8 katika nchi hii. Tuko na ofisi Kisumu, tuko na ofisi Eldoret, tuko na ofisi Kakamega, tuko na ofisi Nakuru, tuko na headquarter hapa Nairobi, tuko na ofisi Mombasa, tuko na ofisi Nyeri na tuko na ofisi Meru na tuko na ingine Garissa. Kwa hivyo kwa hizo maofisi zote tuko na complaints officers, tuko na investigators, tuko na monitors na tuko na researchers na pia tuko na mawakili. Kwa hivyo unaweza enda kwa any of those offices kulingana na kwenye upo. Pili, tuko na toll line ambayo ni free 1559. 1559 unaweza piga, na hasa wakati huu wa maandamano tuko 24 hours. Kwa hivyo ukipiga utasaidika na utaambiwa mikakati ambayo tutafuata ndio tukusaidie. Malalamishi ambayo unaweza leta ni malalamishi ya polisi. Kama polisi akikupiga, hiyo ni assault. Kama polisi akikujeruhi, kama mtu amekufia katika cell, kama umeshikwa bila sababu, kama umepiga ripoti kwa ofisi ya polisi na polisi wamekataa kukuja kushughulikia. Na pia nataka pia kuencourage members wa National Police Service au ni askari, manake 30% ama kiwango ya 30% ya ile complaint tunapata inatoka kwa maafisa wa polisi wenyewe. Maafisa wa polisi wako na Internal Affairs Unit, lakini Internal Affairs Unit ni internal tu kama venye inasema, na director wao anakuwa appointed na Inspector General.
Naam.
Kwa hivyo wakipeleka malalamishi huko wakati mwingine hayashughulikiwi. Kwa hivyo nawaambia hata sisi katika IPOA, hata kama uko na kesi kwa Internal Affairs Unit, unaweza pia kuja utuambie maneno ya hiyo kesi, manake sisi tuna oversight pia Internal Affairs Unit. Kwa hivyo malalamishi yote ya maaskari wa polisi aidha ni kwa makomandas wao, manake junior officers hao ndio wako na shida zaidi, manake mashida mingi za promotion, transfers, wengine wamefanya kazi huko hardship areas for more than 6 years, mambo mingi sana. Wengine hawapati allowances zao, wengine hawana mavazi, wengine hawana manyumba, hawana maji. Insurance yao walikuwa wakipewa cover na NHIF.
Sasa imeondolewa imeenda CIC. Sasa unashindwa mtu mwenye ako Marsabit ama Mandera atatumia facility gani ndio atumie kadi ya insurance, unaona?
Naam.
Kwa hivyo pia officers wa polisi wako huru kukuja pia kuripoti kwetu.
Mm.
Raia mko huru na si lazima hata kama hutaki kujulikana. Sisi pia tunachukua complaint yako na tunahakikisha tunaisukuma venye inafaa bila hata wewe kujulikana. Manake pia sisi tunafanya kazi pamoja na Witness Protection Program.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati kuna vifo ambazo vimesababishwa na maafisa wa polisi, sisi tunafanya hiyo uchunguzi incognito bila kukujulisha wewe, na ikienda sana tuone kuko na shida ambayo inahatarisha maisha yako, tunaingizana na Witness Protection Program tu tunaweza kukuweka pahali ambapo huwezi pata hiyo shida.
Naam.
Kwa hivyo tuko open, tunafanyaga dialogues na maafisa wa polisi, commanders, tunaenda kufanya inspections kwa police stations.
Na
Kwa hivyo hata mkisikia kuna police fulani, police station fulani haina room ya wanawake na wanaume, haina children's desk, haina gender desk, hizo zote ni mambo mnaweza kutuambia na sisi tunaweza kufikisha hiyo maneno, kwa sababu zile recommendations ambazo tunafanya tunapelekea Inspector General wa polisi, ingine tunapelekea Ministry ya Interior na ingine tunapelekea Head of State, na ile muhimu sana tunapeleka bunge katika committee ya security.
Naam. Mm.
Kwa hivyo tuko kila pahali na tunataka kucommit.
Naam.
Sisi tuko independent kabisa, venye hiyo jina inasema independent, na sisi hatuogopi maofisa wa polisi, hatuogopi hata Inspector General wa polisi, hapana. Sisi tuna kazi ya kufanya na tutaifanya, na sisi tuko na goodwill kutoka even the head of state.
Naam.
Kwa hivyo mtu asikuwe na wasiwasi akikuja. Nilisikia tukiambiwa investigations zetu wakati mwingine zinachukua muda sana.
Mm.
Niseme hivi, sisi tunaweza maliza investigations hata kama ni chini ya mwezi moja.
Mm.
Lakini tukishamaliza hiyo investigations, sisi tunapeleka, sisi hatuna mandate ya kuprosecute.
Naam.
Kwa hivyo sisi tukishamaliza faili yetu, tunachukua ushahidi wote, tunapeleka ofisi ya kiongozi wa mashtaka na tunafanya recommendation, tunamwambia hii ndio recommendation yetu, huyu askari inafaa ashtakiwe, naye anapeleka kotini, lakini maofisa wetu ndio washahidi na pia mawakili wetu wanaenda kusikiza hiyo kesi venye inafanyika mpaka hiyo kesi inakamilika.
Naam.
Kwa hivyo hatufichi na hakuna mtu mwenye ako juu ya sheria kulingana na sisi.
Na kwa ufupi sana, ni ushahidi wa aina gani mtu ambao anahitaji? Kwa ufupi naomba ndio.
Ina depend complaint yako iko vipi.
Mm.
Tuseme for example kama ni kifo, hiyo ni direct.
Mm.
Manake tunahitaji hiyo scene of crime ikuwe secured, tunaenda mpaka postmortem, sisi wenyewe tunatafuta ushahidi.
Naam.
Wewe unafanya report, sisi tuna investigators.
Naam. Na kuna malipo yoyote ama?
Investigators wetu. Hapana, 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 hakuna malipo.
Na hata mtu akiwakilishwa kotini hakuna?
Hakuna malipo. Sisi ni institution ya serikali, sisi tunafadhiwa na serikali, sisi si NGO na sisi si pressure group. Sisi ni institution ya serikali ambayo inasimamiwa kabisa. Kwa hivyo hakuna malipo yoyote, hata ya kupiga simu hiyo 1559 ni free.
Naam. Tupokee simu kutoka Eldoret. Hujambo, asante sana kwa kutazama. Kwa ufupi, mchango wako ni upi kwa swala hili Willy?
Mi naitwa Joshua Buhaya, ndio hiyo Willy.
Naam.
Sasa nilikuwa nauliza huyu wa IPOA huyu, nauliza yeye, mimi nimefuatilia hii maandamano sana leo na nikaona hawa wakienda mzuri, askari hakukuwa nagusa, lakini wakati walitoka Mukuru kwa Njenga, walikuja pale namna hiyo, walikuja wakafika kwa police station, hao waandamanaji wenyewe wakaanza kupiga mawe kwa police station.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Niliona mpaka hata gari ya Prado ilikuwa hapo kwa police station. Nikiona kwa TV niliona vizuri sana, inaonyesha mpaka wanapiga ile gari mawe.
Naam.
Halafu ndio wakafika mahali askari wakaona namna hii si vizuri, askari wakaanza kutupa tear gas. Hao wakachukua mawe wamefunga kwa kamba, wanaanza kutupia askari. Hiyo si ukweli. Hata kama hao IPOA hawezi kuangalia ule askari ni mwanadamu, na hiyo mawe ikimpata itamfanya namna gani? Askari waliona hao watu ni wengi na wamezidi, lazima utumie ujuzi wako, lazima utumie hata hiyo bunduki.
Asante. Mm. Asante sana Willy. Bila shaka kwa sababu umetuambia kuna visa ambavyo mmepokea vya maafisa wa polisi kujeruhiwa ya? Tupokee simu nyingine kutoka kwa Robert Cheruiyot akiwa Bomet. Hujambo, asante sana kwa kutazama. Mchango wako ni upi? Kwa ufupi kabla hatujafunga kipindi. Na mchango wako ni upi kuambatana na swala hili la maandamano? Yanaweza kufanyika vipi bila kuwepo ukiukaji wa haki?
Ninaona hivi maandamano imetuathiri sana,
Naam. Naam.
Na tunaona hivi, tunaomba tu Bwana Raila aweze kutuona sisi hapa chini tunaumia sana, na tuone usaidizi wote ya maandamano pale tu atafute njia ingine ya kumkaribia Ruto.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Asante, asante sana.
Ruto ni miezi 6 tu akiwa kwa kiti, na tuko na tumaini atatusaidia.
Naam. Asante sana Robert kwa mchango wako, wito wa amani, wito wa utangamano ambao kila mmoja anasisitizia.
Naam.
Kabla hujamjibu, ICJ mnasaidia vipi wa Kenya kwa ufupi na kama dakika 3 za
Naam. ICJ, naam. Sisi tunahusika sana na kazi ya monitoring.
Mm.
Tunaangalia jinsi maandamano yanafanyika na tuna observe any human rights abuses, na tunafanya kazi kwa ushirikiano sana na institutions za serikali na pia ambazo sizo za serikali.
Naam. Mm.
Tunafanya monitoring, tunapatiana recommendation kwa Kenya National Human Rights Commission. Pia saa zingine tunafanya kazi pamoja na IPOA na the Office of the Ombudsperson, na pia saa zingine ikifika kiwango fulani tunaweza kupeleka malalamishi kule kotini, kwa sababu chama chetu ni chama cha mawakili, na pia tunafanya kazi sana kwa ukaribiano na mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali kutetea haki za kibinadamu.
Mm. Naam.
So kazi yetu sana ni mambo ya kufanya monitoring, na ndio maana most of the time unaona sisi tunatoa statements na kuitisha press conference kuhakikisha kwamba zile human rights zote hakuna moja yenye inakuwa abused.
Kwa hivyo Mkenya akitaka wakili kutoka ICJ amwakilisha haiwezekani,
Naam. Wako wengi sana watakuja wanapata hii tupo na hata pia chama chetu cha mawakili LSK pia ukikuwa na malalamishi unaweza enda kwa LSK desk, na pia hizo zote itaweza kusikizwa na utaweza kuwakilishwa wakati tukiangalia ushahidi unao na the probability ya kwenda kotini pia.
na kunao bila malipo. Naam, Kathure, kwa kauli yako ya kufunga, wito wako ni upi kuambatana na swala hili zima?
Ndio.
Kwa sababu sasa ndio mkoko unaonekana kualika maua, haki zikihujumiwa kila siku. Je, wito wako ni upi? Kwa ufupi naomba.
Wito wangu ni kwa wale wote ambao wanahusika. Kwanza ningependa kusema kila mtu ana haki ya kwenda kuandamana, lakini unapoenda kuandamana fanya hivyo kwa amani, na wale wengine ambao wanahusika, wakiwemo askari, wale wanasiasa, wakumbuke kwamba kuna maisha hapo hivyo, kusikuwe na ile political rhetoric na pia kusikuwe na ile kutumia nguvu kupita kiasi ili wakati wa maandamano ifanyike kwa ile hali inayofaa kisheria.
Na asante sana Kathure kwa kufunga, kwa sababu swali lilielekezwa kwako. Wale wanaonekana wanarushia polisi mawe, wanaingia katika hata vituo vya polisi. Tunaona kuna video moja ilisambazwa mitandaoni wakiwa wamening'inia kwa gari la polisi na kadhalika. Inakuwaje kwa swala kwa ufupi?
Nimetaja hapa ya kwamba waandamanaji lazima pia wakuwe waangalifu sana, manake mkiingia polisi sana mtawaasha bila alternative.
Mm. Mm.
Na nimewaambia hapa hawa waandamanaji wengi, I mean, polisi wengine wana mabuduki tu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nawasihi sana msisukume polisi sana, msiende pale kurushia maafisa wa polisi mawe. Pili, ningetaka sana kumsihi Inspector General wa polisi, nimwambie yeye ndiye ako katikati ya haya maneno yote, na ningetaka kumsihi sana apatiane instructions za hawa maafisa wetu wa polisi waende wa guide waandamanaji, wasiende kupigana na hawa waandamanaji. Na pia ikiwezekana, tungetaka sana kusikia kutoka kwa msemaji wa polisi na si yeye mwenyewe, manake kuna ile sababu the National Police Service iko na a spokesperson na si Inspector General wa polisi. Manake wakati anaongea lugha yake kidogo inaogofya, na hiyo ndio inafanya watu wengine wakuwe vichwa ngumu sana. Kwa hivyo alete reconciliation, yeye ndiye ako katikati pale. Kitu ikiharibika akumbuke sana na angalie nyuma, aone Major General Ali venye alipelekwa, na yeye si ati alipiga mtu risasi, na yeye si ati alitoka akaonekana pahali, lakini wakati ilifika uchunguzi unaanza, yeye alibeba msalaba.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo Inspector General wa polisi, tafadhali angalia history, ukiangalia mbele, save this country, wewe ndio uko katikati ya hii maneno na unaweza hakikisha our police officers wako disciplined hata katika maandamano, na wao wenye wanaongoza maandamano, tafadhalini msisukume askari sana.
Naam. Mm. Naam. Haya, ishafika. Aliye na sikio amesikia. Sisi pia kama wanahabari tunadai haki yetu na haki zetu kuheshimiwa. Tunapokuja pale njiani kuangazia taarifa ni kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kupata taarifa, kujua kinachoendelea. Hatukuji kuandamana, hatukuji kupiga vita.
Na tunatumai kwamba wahusika wataweza kuchukua hatua mahususi kuambatana na yaliyojiri hii leo. Nimekuwa kwa Zubeida Koome, asante sana kwa kutazama kipindi cha leo. Tumekuwa na Alfaxid Kipchumba Nyorsok ambaye ni wakili kutoka ICJ. Tumekuwa na Muturi Kathuri ambaye ni afisa wa mipango Article 19 East Africa, na vile vile tumekuwa na JM Waiganjo ambaye ni kamishna wa IPOA. Asanteni sana kwa kututengea muda wenu. Muda usiokuwa mrefu utapata taarifa za KTN Prime. Mungu akijalia tukutane kesho. Tudumishe amani. Usiku mwema.